Ninawapenda, semeni amen. Tuko katika dunia inayohitaji maombi sana, na tunazo zile prayer killers nilisema kwa wachungaji siku moja, na ninatamani nizungumze na ninyi vile vinavyozungumzika na vinavyohusu maisha ya maombi katikati ya maisha yetu. Na watu wengi wanapitia hilo jambo, na kwa sababu hawajui, nitaomba mtakapopeleka mitandaoni mueleze kwa kweli kabisa. Avoiding the prayer killers. There are some personal prayer killers. Na personal prayer killers ziko nyingi kidogo. Japo leo naweza nikazungumzia machache, lakini natamani nizungumze yale ambayo yanaweza kuzungumzika leo na yakatuondoa katika mapito tuko nayo. Haya ndo maisha yanayoondoa maombi katika maisha yetu. Na kitabu kile cha James, Yakobo sura 5 mstari wa 16, ninaomba ufungue usome, yule anayenisomea. This is the vital thing you have to avoid them. Haya ndo mambo natamani myaepuke, watumishi wa Mungu. Nimeyaishi na yamenisaidia kutoka katika kutokuwa mwombaji. Natamani sana usikilize mambo haya. Avoiding from prayer killers. Karibu. Naomba nisomee Yakobo 5 mstari ule wa 16. Mtu mwenye microphone ampatie asome. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Nadhani utupunguzie hai upande huu kidogo. Midi nadhani. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Ehe. Ndio. Anachokizungumza, mkumbuke tulizungumza wiki hii, tunazungumzia mada inayosema kuombeana, kuchukuliana mizigo. Katika vitu ambavyo Yakobo na advice anasema muombeane ninyi mpate kuponywa. Yakobo anajua maisha yasiyo na maombi kutoka kwa wengine hayawezi kwenda. Ni lazima upate watu wanaoweza kunyenyekea na wakamlilia Mungu kwa ajili ya maisha yako. Na kwa sababu watu wengi hawajajua kwamba maisha yetu hayapo kwenye mikono yetu, yako kwa wale wanaotutamkia maisha yaweze kutokea. Kwa hiyo Yakobo anaeleza, anasema ombeaneni ninyi kwa nyinyi na muungame. Anaposema kuungama ni kutubu na kuconfess kila aina ya dhambi unayohisi inaweza ikasababisha maisha yako yasiende mbele. Kwa hiyo anaeleza Yakobo kwamba lazima mfike time mconfess each other, mwambiane na mzungumze kila mtu na mwingine, mpate kuponywa. Hatutaponywa kama tutaanza kuficha ficha yanayotukabili. Na katika vitu ambavyo kanisa limeenda kinyume sana ni kutotaka kuambiana ukweli na kuombeana katika kweli. Kwa hiyo mtu anaweza akaja kwako ana vitu vingine vimefichika, ukimweleza vile vitu hataki kuviamini, matokeo yake anajifanya mjuaji, lakini kumbe ukweli ndo ulivyo. Yakobo anasema ungamaneni ninyi kwa ungamanieni ninyi kwa ninyi, kwa sababu anajua waweza ukawa umemkosea Pastor Winnie ama umemkosea Kakiziba. Kwa hiyo itakulazimu kuungama, kwa sababu katika kuungama kwako ndiko kunapatikana gap la kufanyika baraka kwa wengine. The prayer of righteousness man is powerful and effective. Maombi ya mwenye haki yana nguvu na yanaweza kutoa majawabu. Bwana asifiwe. Kwa lazima tufike time tujue kwamba maombi yeyote ya mwenye haki yakiombwa kwa uaminifu kuhusu wengine, wanaweza kuishi maisha mazuri. Sisi tunaoishi kanisani na wale wanaoishi mtaani tunatofautiana kidogo. Nguvu ya utakatifu inatofautiana.
Wale walioko mtaani utakatifu wao ni mdogo sana, kwa sababu wana contaminate vitu vingi. Lakini ninyi mnaoishi kanisani, kulala kanisani, kula kanisani, kunywa kanisani, mna uwezo mkubwa wa ku-intercede kwa ajili ya watu wengine. Ni kweli kabisa, usipokuwa na uwezo wa kuombea wenzako, hata siku ya kuombea ya kwako itakuwa shida. Kwa hiyo itakulazimu uchukue jukumu la kuwataja wenzako katika maombi. Kila mtu anayejua maisha ya kitu kinachoitwa simu au kitu kinachoitwa radio, na sasa niongelee simu kwa sababu ndo kitu mlichokizoea. Simu yako hii ni simu ambayo inakuwa hai ikiwa na chaji na vocha. Haleluya. Simu haitakuja kuwa na maana iwapo haijachajiwa, lakini haitakuwa na maana iwapo haina vocha. Ni nzuri ikiwa na vocha na inaweza kupiga na kupigiwa. Hiyo ndo simu halisi iliyo nzuri. Lakini kwa bahati mbaya sana, simu ni mfumo uliotengenezwa kuonyesha communication. Sasa simu ikiwa na chaji kidogo, uwezo wa kubrowse na kufanya vitu vingine nao ni mdogo. Kama unataka utumie simu yako vizuri muda mrefu, itakulazimu sana uhakikishe una chaji kila wakati, ikae imejaa chaji. Lakini inapotokea kwamba simu yako haijachajiwa na una mawasiliano na watu wengi kwa muda wote, itakulazimu sana kutowasiliana kwa sababu simu yako haina chaji. Na kadri simu inavyopunguza baa moja, ndio uwezo wako wa kuendelea kuwa na mawasiliano mazuri unapungua. Simaanishi simu mnazotumia, namaanisha maisha ya rohoni ya mwanadamu. Mchungaji, mshirika, muumini wa kawaida na mtu aliyeokoka ambaye hawezi kuchaji betri yake iwe na chaji, mtu huyu communication yake ni ndogo. Tulioitwa tunajua sana kwamba sisi wana wa Mungu hatuzungumzi na Mungu kwa namna nyingine isipokuwa kwa njia ya maombi. Hivyo maombi hufanyika kama njia pekee ya kuchaji betri yetu ya kumbukumbu ya kukaa na Yesu. Betri yetu inayoitwa kuzungumza na Bwana inategemea sana the way you are recharging it. Na njia pekee ya kuchaji betri yako ya rohoni ni kuwa mwombaji. Ni kweli kabisa maombi hayatoi majibu peke yake, yana vitu vimeambatana nayo ili majibu yatoke mbele za Bwana. Si kweli kabisa ili mtu ajibiwe anaweza kuomba akajibiwa. Hapana. Lazima kila mwombaji ajue kwamba maombi tu, yale maneno aliyosema hayatoi majibu. Ili maombi yatoe majibu yameambatanishwa na vitu vingine ambavyo ni 10 kwa ujumla. Na kama hivi vitu havijafanyika, nataka nikwambie hayo maombi yako utachaji betri lakini haina vocha. Sasa zifuatazo ndo vocha. Hizi ndizo vocha zinazoweza kusababisha betri yako na simu yako zicommunicate. Lakini kama communication yako haitakuwa na credit ndani yake, hiyo simu haitakusaidia. Haya ni mambo ambayo nadhani ukiweza kunielewa kidogo utafanyika baraka kwa watu wengi. Yako mambo 10 yanayojulikana kwamba huzuia maombi yaliyoombwa kufanya kazi. Njia pekee ya kuondoa kitu kinachoweza kuita kuzuia maisha yako ya rohoni kukua Ni kujiepusha na vile vinavyoleta junks, ni kujiepusha na vile vinavyoweza kukuzuia kuwa mwombaji. Chochote ambacho unajua kinaweza kukuzuia kuwa mwombaji, usipojiavoid nacho, usipojiepusha nacho, maisha hayatakwenda. Tunaharibiwa na watu ambao wametuzunguka. Na mimi ngoja niwaeleze watumishi wa Mungu, maisha ya watu wengi yaliyokufa kimaombi yaliharibiwa na sisi kwa sisi. Sasa kama unataka kwenda mbali katika maisha, lazima ukubali kusimama na usafishe kila kinachotakiwa kusafishika. But when you haven't, the best thing to do is clean it up as soon as possible. Pale utakapogundua kwamba nina junks, nina madudu ndani yangu, nina ujinga ndani yangu, please humbly safisha mfumo wako wote ili uweze kwenda kuchaji simu yako ikiwa sawa. Katika vitu vinavyomaliza chaji kwenye simu ni mafaili ambayo hufanyii kazi na yamejaa kwenye simu, yanakula chaji ya nini? Ya battery. Na njia pekee ya kuifanya battery ikae ni ku clean up ile space ulionayo. Haya ma application ambayo hayana maana toa, baki na app unazojua kwamba nazihitaji kuzitumia. Wakati nitakapokuwa nawafundisha how to clean up the junk that are surrounding you, kusafisha mauchafu yaliyokuzunguka. Anaweza akawa ni mwanamke, anaweza akawa ni mume, anaweza akawa ni mchungaji, anaweza akawa ni rafiki, lakini amebadilika akatoka kwenye uzalishaji wa rohoni akawa junk, tuta kubwa ambalo huwezi vuka kwenda kwenye maombi. Wakati unataka kuweka mahusiano na Mungu, hauhitaji kutizama ni nani. Kuna time unahitaji kumdeny kabisa, because you want to make the relationship with your God. Na katika vitu ambavyo ni muhimu sana, narudia kueleza, mali hazitatufikisha popote kama tutatunza maisha yetu na Mungu vizuri. So if you find, kama utajikuta ndani yako kuna aina fulani ya madudu, ya viruses, jitahidi u clean up haraka as possible as you can. Ficha, safisha na futa kabisa. Na kila mtumishi wa Mungu anayetaka kutumiwa na Mungu vizuri aelewe jambo hili kwamba lazima awe tayari kusafisha kila aina ya uchafu unaoweza kudrain betri yake ya maombi. Yaani kila aina ya uchafu, hata kama ni wa kidesign gani, kama ndo unaweza kusababisha mfumo wako wa kimaombi ufe, drain up, clean up. Nafahamu watu wengi hampendi kusikia maneno kama haya, lakini nataka nikueleze chochote kinachoweza kukutenga na upendo wa Mungu, kama unaweza leo nakutangazia, achana. I have found that there are 10 very common blocks to effective prayer. I call them prayer killer because they take away all power from our prayers and hinder our relationship with God. Siyaiti ma prayer killer tu kwa sababu huwezi kuyaita mazuizi, no. Yakishakukalia haya, nataka nikuthibitishie, yatachukua kila aina ya uzuri ambao Mungu alikuwa anauona ndani yako, na Mungu atasogea mbali hata kuwa karibu na wewe. Sometimes kuna watu wakitoka maishani mwako utaumia kwa sababu ya faida walizokuwa nakupa, ila utanufaika kwa sababu ya mahusiano na Mungu yalivyoongezeka. At the time God will bring back what you needed before. So Killers, they drain the person. Zinamnyonya mtu kutoka katika kila alicho na kumfanya awe useless, kasha tupu. Haziangalii uliitwa na Mungu kwa kiwango kikubwa kiwango gani, but because they are prayer killers, they can drain you from the presence of God and you remain with the history that I was a man of God, I did this miracle. Yani utabaki ukisema nilikuwa nafanya miujiza, nilikuwa nabariki watu, nilikuwa nafungua watu, kwa sababu you have been now drained. I call them the prayer killer. Na sometimes watu wengi hawataki kutusikiliza kwa sababu mnadhani injili tunazohubiri ni kama za kwenu za kuzimu. If you don't remove these 10 things, kama uondoe haya mambo 10 nayokuambia mimi, huo uchungaji wako mimi nakwambia hauna maana. Huo umaarufu na utajiri ulionao hauna mantiki. Completely hauna mantiki. If you find that one or more of these blocks apply to you, confess them to God and ask for his forgiveness to establish your connection with him again. Men of God and women of God, kuna vitu lazima tuambiane na tusaidiane. Kama nitakaposoma yanayokuambia leo, ukikuta katika haya baadhi, yawe moja yawe mawili yako ndani yako, wahi kafanye toba, la sivyo unavyoviomba havisikiki. Unatwanga maji kwenye kinu. That's why the clean church becomes very powerful. Kwenye karne ya 21 hatutahitaji church growth, hatuhitaji numbers, tunahitaji church health. Najua watu wengi mnahitaji numbers in a church, lakini mimi sihitaji watu, nahitaji utakatifu ndani ya kanisa. Having 100 people who are sinners does not work and imply to my job that I was employed by Jesus. My job was to change men into the reality of living the life that is sanctified. Mimi siishi kwa sababu nitatajirika. Brother, I know people who are rich and now they're in a grave. Na wajua watu waliokuwa matajiri na sasa wako makaburini. I know them. I know people who went to look for money for long years, but they don't eat from that money. But I know people who decided to become the holy ones before God, and now they are enjoying the presence of God. Na wajua watu ambao walichagua kwa wa Mungu, wakaacha mambo yote, na leo tunawasoma kama history. Yes, na wajua. Na wajua watu waliomkataa Yesu kwa sababu ya waume zao na kwa sababu ya wake zao. Na baadaye wakaachika na waume wale wale waliowakataa, waliowatumia kumkataa Mungu kwa sababu ya wanaume wale, hawakamwacha Mungu. Lakini wajua wale ambao walikataa mume kwa sababu ya Mungu na wanandoa na watoto juu yao mpaka ninavyozungumza. Jina la Bwana libarikiwe sana. I know them. When you confess before God, tell him to reestablish again the relationship you had with them. Hata kama utakuwa unaona vitu haviendi vizuri, lakini ngoja nikueleze, being in a church without holiness means you are just a broken person inside the church and you are blocking others to receive the mercy of God. Kuna time nyingine wachungaji na washirika kwa ujumla tuchukue jukumu la kujua why we are here. Ndugu, ngoja nieleze, Yesu yuko hai na anatupenda sana. If your prayer life are killed, you go to pray but you are forced. Ukiona kiu ya kuomba imekufa ndani yako, Fanya utaratibu wa kuanza kutafuta uso wa Mungu. Yaani tafuta mapema, kwa sababu kama ni mchungaji utabaki na story, kama ni muumini utabaki na story. Hata ukianza kuomba utaona ufai kuomba, kwa sababu the life you have is killed. Number one among of those 10, prayer killer number one, viua maombi namba moja, unconfessed sin, dhambi ambayo haijatubika, madhambi uliyoyajaza moyoni mwako bila kuyatubia. Unajua kabisa kwamba nimemtukana fulani, unajifariji tu kwa maneno. Let me tell you thing, you can't grow. When you want to grow, confess your sin. Hakikisha umezitubia dhambi. Na when you remove your sin in your body and in your heart, you allow God to penetrate in your physical life. Kitabu cha Zaburi sura ya 66 mstari wa 18. Kama umefika tutasoma, lakini ngoja niseme mimi. Unconfessed sin is probably the most common prayer killer. Dhambi ambazo hazijatubika ndo kigezo namba moja kinachoweza kuzuia maombi yasiendelee kufanyika. Na hasa watu wakishakuwa kwenye fame, akishakuwa kiongozi, hawezi fanya toba ya kweli kwa sababu fame kills people. Zaburi ya 66 mstari wa 18 inasema, if I regard weakness in my heart, the Lord will not hear. Kama nitaruhusu uovu mioyoni mwangu, Mungu hatanisikia. Kama nitaruhusu mazingira yenye dhambi na mateso katika maisha, hakuna time Mungu atasikia anachotaka. Yule mwenye NIV asome kama unaweza kusoma.
Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia.
Listen, when you start thinking the negativity, wrong understanding and wrong thinking, ukishaanza kujiinua kwa sababu unaona una pesa, una kila kitu, uovu ukaanza kuwa ndani yako, kiburi cha uzima, ukaanza kuwaza mabaya. Nataka nikwambie, the Bible say God will never hear you, hata kusikia kamwe. Hiki ni kiua maombi namba moja, kwa sababu akiiji tu kinaambatana na kiburi juu. When the scripture talk about regarding weakness, it refers to unconfessed sin. Kwa hiyo Biblia inapotaja kwa habari ya kuwaza maovu na kuyatunza, anamaanisha unachokiwaza sana hujakifanyia toba. Ukiona unaachana na mtu na bado kwenye mahusiano na bado unamkumbuka, hujaachana naye. Siku ukiachana naye hutofanyaje? Yaani wewe ukiona umeachana na mahusiano na mtu alafu moyo unapuita puita bado haujaachana naye, wewe unachokisubiri tu akutumie message uko wapi? Many people hawajaweza kuachana na dhambi zao. Ndio sababu kuondoka katika ule mfumo wa hiyo dhambi ni kazi ngumu. Haiwezekani. They regard it in themselves. Wanayawaza, wanakumbukumbu, tulilala sehemu, tulikula kitu fulani. When you have an remembrance in your heart about anything, any sin you think, any wrong thinking, taka usitake, hujatoka katika ule mzigo. When you forgive, you forget. And when you live, you repent, everything goes. God is perfect and can't abide sin in us.
Mungu ni mwaminifu, hawezi kushirikiana na dhambi ndani yetu. Narudia, ni kweli maisha ya dhambi yana wepesi sana wa kimaisha, lakini ni mwaminifu, atendi kazi na dhambi. Kama unataka matokeo chanya mazuri, achana na dhambi. If we knowingly tolerate sin in our life, it pushes God away from us. As a result, it makes our prayer powerless. Mkiendelea kuzoelea dhambi, itamsukumia Mungu mbali nanyi, na hatimaye maisha yenu ya maombi yatakuwa hayana nguvu yo. Mtaomba na mtajibiwa, mtaita na mtasikika. Kwa hiyo kila aina ya dhambi unayoijua unayo. Ombi langu ni ifanyie toba. Hakuna namna nyingine unaweza kupata msaada. Sin kills people and the sin kills prayer life. Hakuna mwanaume mwenye dhambi jasiri wa maombi, hayupo. Hayupo. Wala hakuna mwanamke mwenye dhambi jasiri kwenye maombi. Wenda kama anapayuka payuka. Lakini the vital prayer needs confessing. Ombi la nguvu linahitaji toba. Siku moja niliwachekesha, nasema ukitenda kosa na mimi nimekula kwako, kwa sababu dakika 10 nyingi nishatubu. Siwezi mimi kukaa na dhambi, siwezi. Yaani katika vitu vilivyonishinda ni hicho. Yaani mimi kukaa na dhambi dakika 2 siwezi. Yaani ni kitu kilichonishinda katika maisha yangu, sikiwezi. Yaani ni heri wakuseme maneno kwamba we ni mzambi, lakini we mwenzetu ulishatubu, sio hayakuathiri hayo. Kinachokuathiri ni kilichoko ndani yako. Yaani kinakuathiri 90%. Lakini the garbage that you have given out, it can't affect you. The good news is that when we confess sin, God forgive it and it's gone. It's gone. Yaani hili ndo jambo la msingi nalotakiwa kuwaeleza watumishi. Ni kweli katika maisha yetu na makanisa yetu tunaambiwa usitende nini, lakini kiuhalisia ninyi mnatenda dhambi. So the only treatment that can sustain your prayer life, have time to confess. Pata muda wa kufanya toba. Kuna vitu vingine tunavitenda pasipo kujua na vinamkasirisha Yesu. Pata time, tubu. Tubu tu. Tubu tu. Wewe piga mahesabu, ulikuwa mfungaji mzuri, lakini leo hata kiu ya kufunga kumtafuta Yesu kama mlivyofundishwa huwezi. Ulikuwa na uwezo wa kufumba macho ukasikia unazungumza Biblia, leo hata huwezi. Yaani tukikupa dakika 10 za kukaa kimya, unavyoviwaza vyote ni matusi. So your prayer life is dead. Kuna watu tu ni waombaji hata kama tumelala. Yaani mtu anaomba hata kama amekaa kimya bado anaomba, kwa sababu mfumo wake wa maisha umejengwa katika nini? Maombi. Na ndio sababu unakutana na watu wa design hii, hata ukimwambia neno gani anachokujibu ni neno jema. Yaani hapatoki uovu katika kinywa chake. Kwa nini? Maneno yake yote yanatokana na ile generation inayotokana kwenye moyo wake, anachokithink, anachokizungumza, anachokisema. Hicho ndo kinarudisha uhai na usalama wa maisha yake. Nataka niwaombe wanangu, hata kama mtu ulimpenda vipi, asiingilie mahusiano yako na Yesu. Pata time ya kumthinki Mungu kuliko kuthinki binadamu. Yaani katika vitu ambavyo ni muhimu sana ambavyo nadhani watu wengi hawavijui ni thinking capacity. Mkitubu dhambi Mungu atasamehe kabisa na imekwenda.
Na mnapokubali kutubu kweli, nielewe hiyo dhambi haipo tena, imeshaondoka. The slate is clean and we are no longer held accountable. Jeremiah chapter 31 verse 34 says, "For I will forgive their weakness and will remember their sin no more." Nitawasamehe uovu wao na sitakumbuka kamwe. God, Mungu anasubiria sana tufike tufanye toba. Na njia pekee watumishi wa Mungu ya kuyaishi maisha yenye maombi bora ni kukubali kuwa mwenye kufanya toba ya kweli. Na mbingu zimeahidi kama mtatubu hatakumbuka tena makosa yenu. But what I want to add on this, this is an emphasis. He will not remember them no more, but don't sin again. Msitende dhambi tena. Kwa hiyo ni better sana when you ask forgiveness, add an emphasis that I will not do this again. Sio shida kutengwa na jamii lakini ukawa mtakatifu. It's better. It's better. Not only are we forgiven, but God chooses to truly forget our sins of the past. At that point, our relationship is restored and our prayers gain their power. Our past action may still have consequences, but the sin itself is forgiven. Ni kweli kabisa, matokeo ya zile dhambi tulizotenda yanaweza kuendelea kuonekana. Lakini nataka nikuthibitishie, dhambi iliyotendeka wakati tunasababisha matokeo hayo ilishafanyaje? Shasameheka. Na hili ndo jambo linasumbua watu. Nikiachika kwa huyu anayenizuia kwenda kanisani, watu watanionaje? Kama lindume ni embarrassing, achika uishi kwa amani kuliko kukaa kwenye mzigo usiokufaa. Kama ni zoea la dhambi ambayo imekushikilia muda mrefu, ni uongo, ni uhuni usiobadilika, just choose to remove it. Ni kweli yawezekana wakati ukiwa mzinzi ulipata HIV, wakati ukiwa mzinzi ulipewa mimba ukazaa watoto, wakati ulipofanya trespass ukalala na mtu ulizaa mtoto uko naye. Matokeo ya ile dhambi yataendelea kuonekana, but the story of that sin is forgiven. Lakini ukweli kwamba tukio lenyewe la dhambi limeshasameheka. Unasamehewa dhambi, huwezi kusamehewa matokeo ya dhambi. Dhambi itafutika, lakini matokeo yake yatabaki. Sisi wengine matokeo ya hizo dhambi tunazo, tunatembea na mabegi yanaitwa Elia na Peli, kwa sababu tuliyapata wakati tulivyotenda makosa. Yeye huwezi kumtenga Peli na mimi, maana tulikutana kwenye makosa. Yaani ukitaka ujue mtu yule alikuwa mzinzi na hafai, wewe angalia watoto aliozaa nje. Huwezi kufuta hiyo alama. Kuna watu wakati mkiwa majambazi mlikatwa vidole, utaokoka na utatubu, hautarudishiwa kile kidole, utabaki na kidole kimoja vile vile, na ujue hiyo ni haki yako. Na Mungu sio kwamba atakitoa, hata kitoa kidole kile kitabaki pale pale kimekatika, ila dhambi ya wizi alishafanyaje? Shakusamehe. We are not just only forgiven that sin alone. You can have the consequences of the result of that sin. But truly, when you are asking God completely, atakuacha na mtoto uliyemzaa nje ya ndoa, lakini toba imefanyika na umebaki salama. Na kuna wengine mlipata ukimwi kwa sababu ya uhuni na uzinzi. Nataka nikwambie ukimwi utabaki nao, ila dhambi itasameheka. Akikupenda sana ataupoza, utapona, utakuwa mzima. Lakini kwa kweli matokeo ya dhambi mara nyingi watu wanaya experience wengi, because God is our love. Kuna vitu Yesu atafuta katika maisha yetu, atatuacha navyo ili tuweze kujua tulikombolewa kwa neema.
Yaani kuna baadhi ya tabia hatutaacha, tutabaki nazo kama mwiba kwenye mbavu zetu, kutukumbusha ninyi msijidai, kwa sababu bila kuwatoa hapa msingekuja kuwa watu bora. Natamani sana wachungaji wenzangu wanielewe, mnaosikiliza clips zangu mitandaoni, napenda sana nitangaze hili. Unaisikiliza mafundisho yetu katika mitandao, tafadhali sana, humbly, humbly, kwa maombi kabisa na kwa unyenyekevu na kuomba, usisikilize klipu zetu mara moja, hutonielewa. Kiwango chako cha understanding sio changu, wito uliopewa sio wangu. Kwa hiyo ni lazima unisikilize sana uweze kupata nilichokisema. Na wengine akisikiliza kapati kamoja anatoa comment. Watumishi wa Mungu, na natamani niwaombe ninyi mnaojiita wachungaji na watumishi kwenye mitandao, jitahidini kuzuia matusi kwenye komenti zenu. Hayatuumizi sisi, yanawaharibu ninyi. Kwa nini muna unconfessed mind? Muna mioyo isiyo na utakatifu. Jamani, natangaza tena, ukiona unaweza kucomment maneno machafu mtandaoni, automatic, hata kama unajiita mtume, unajiita nabii, unajiita mchungaji, unajiita kuhani, wewe mwenyewe ni shetani. Kwa nini? Una tatizo linalokuambia usijizuie tukana. Si vizuri kutukana. Niliwahi waambia hata mtu akitenda dhambi usimlipe kwa dhambi, mlipe kwa mema. Kweli yani. Bwana asifiwe. Na kama uko mitandaoni, tafadhali na kusihi mtu wa Mungu, ukisikiliza message inayotokana na Sauti ya Shangwe Gospel Ministry, especially niliyohubiri mimi, isikilize mara tatu, mara tatu, mpaka uwe na level ya PhD kwenye ulimwengu wa roho, ndo naweza nikazungumza uka comment. Na hii nawapa kama test tu. Kama wewe una level nilikofikia kwenye dimension, nikiposti kitu chochote utasema Mungu akubariki. Kigezo kitakachokuonyesha huyu aliye comment ni mchanga kiroho, angalia matusi anayoporomosha pale. Alafu mbaya zaidi kuonyesha kwamba hawa wanaitwa wachungaji na watumishi wa Mungu. Sio kweli, si wa Mungu jamani. Msione kimeandikwa mtume, kimeandikwa nabii, kimeandikwa kitu pale. Sio kweli. Mtume wa Mungu hawezi kumtukana mwingine haraka. Ngumu. Unaweka point, hajaisikiliza, hakutafuti, hakuuliza ulimaanisha nini, anaporomosha matusi. Hii ni dalili kwamba una kitu kinaitwa unconfessed sin. Yaani ni vile tu ulionao mbele yako wanaona ni mchungaji, lakini wangesoma komenti zako mitandaoni wangejua tunakaa na mtukanaji. Na hili natamani niliseme, katika vitu vinafanya prayer killers ni kukomenti machafu mitandaoni. Una comment mtandaoni, wanakuzidi level, link, utajiri, elimu, watu, uvivio, nguvu, maarifa na uweza, vyote hivyo wanakuzidi. Alafu na comment kwa mtu kama huyo, maneno yake matatu kwenye maombi, huduma yako haitakuwa. Yaani ndio maana ninawapenda sana rafiki zangu wa mitandaoni, na kwa sababu mimi ni baba wa watu wengi na natamani muinuliwe mfike mbali, nataka niwaambie hakuna mtu tajiri mwenye huduma ambaye ametajirika ukaweka fundisho mtandaoni akakutukana. 90% wanaotoa matusi ni kapuku, ni maskini. Kwa sababu kanuni ya umaskini huwa inafanya mindset iwe rotten. Ufahamu wa mtu unakuwa umekufa. Kwanza nawauliza watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Unawezaje kutukana mtu ambaye humjui? Sasa kama unatukana usiyemjua, je, unaowajua? Si ndo nawanyea mikononi? I beg you to remove that garbage in your mind. Na wasii tu watumishi wa Baba mlioko mitandaoni, wale mnaosikiliza na ni warafiki zangu sana, jitahidi sana kabla huja comment chochote kwenye comment yoyote, jiulize mimi ni nani?
Nimesave jina gani mtandaoni? Je, nikiandika komenti hii itafanana na mimi? Kwa sababu nakuta mtu anatukana tu, yani anatukana. Yani anatukana mtu ambaye hajamtukana. Yani. Na kwa sababu watu wengine hawajui kutofautisha mafundisho, haya ni ya uongozi, haya ni ya kufariji, haya ni ya kukemea, yani kila kitu anapromosha tusi tu. Hii kitu ni hatari kidogo. If you have confessed and surrendered a sin to God and continue to sense accusation towards yourself for that sin, it is not God's voice you are hearing. It is Satan. Satan. It is Satan, the accuser, attacking you. Always remember, God forgives, forgiveness is complete. 1 John 1 verse 9. Hili jambo linawahusu watu wengi sana, na hasa wachungaji pamoja na wahubiri wa Injili na waimbaji wa nyimbo za Injili. Hili jambo linawaumiza sana, na kwa sababu ninyi ni rafiki zangu, ngoja niseme, ukiona umefanya toba dhambi yoyote, lakini kila sekunde na kabisa ulisarenda, sio zile stori za midomoni, yaani kiuhalisia ulijuta ukaliacha jambo mikononi mwa nani? Mwa Mungu, na ukasikia amani ulivyomaliza. Sasa ukaenda kupumzika nyumbani, siku ya kwanza, siku ya pili, ile amani yote ikapotea, ukaanza kusikia guilt, kushtakiwa, kuhukumiwa moyoni mwako. Anayefanya hicho sio Mungu, ni shetani. Anakuwa anakushtakia kuonyeshe Mungu hakupendi, hajakusamehe, hata ukikaa huku kwangu sawa tu. Watu wengi wamehama kanisani, si kwamba sisi makanisa sio mazuri, ni mazuri, ila wanashtakiwa matendo waliotenda. Yaani walifanya ubaya, wakatusema vibaya, wakiwaza kurudi wanashtakiwa. Ngoja niwaeleze, anayewashtaki sio Mungu. Siku ile mlipokuja hapa kuniomba msamaha, niliwasamehe na ninyi ni watoto wangu wazuri. Ila anayewashtaki huyo ni mshtaki aitwaye Shetani, sio mimi wala sio Mungu. Ningekuwa ni mimi siku mnakuja nisingewaambia nimewasamehe. Angekuwa ni Mungu hajawasamehe, asingewapa nguvu za kuja kuomba msamaha kwake. That accusation, yale mashtaka unayosikia, yale maumivu unayosikia, chanzo chake ni Lucifer. Hataki uwe huru moyoni. Ndio sababu unajisikia maumivu, huwezi kuachilia mtu yule nampenda sana. If you forgiven, kama ulisamehe, kama ulisamehewa, ya kale yamepita, songa. Bwana asifiwe. Natamani nimalize ka eneo haka, tutaendelea na kasehemu kengine. If we confess our sin, he is faithful and just, and he will forgive us our sins. Don't let Satan accuse you when Christ has set you free. Usimruhusu shetani akuzoee kama Yesu amekusamehe. Na ngoja niwape siri. Kila aliyefanya toba ya kweli alisameheka. Nadhani watu watataka kuniuliza hivi toba ya kweli inafanyikaje? Ni kujuta na kutorudia kile kilichokuwa kinakunyima uhuru. Kujuta na kutorudia kile kilichokuwa kinakunyima uhuru. Niliwahi kuambia mwaka 2019, if you continue chasing the wrong, you will never meet the good. But when you let the wrong go, you will meet the good. Ukiacha kufuatilia mabaya, ukiendelea kufuatilia mabaya, hakuna siku utakutana na mema. Lakini ukiacha kufuatilia mabaya ukaanza kufuata mema, yani siku ukiacha mabaya, mema yatakuja yenyewe yenyewe tu.
Unforgiven sin also has other consequences. Dhambi zisizosamehewa pia zina jambo lingine. We could turn around the scripture from Psalm to say, if I regard weakness in my heart, I will not hear God. And it would also be true, sin dulls our senses and isolate us from God. Look at the case of Adam and Eve. When they sinned, they didn't want to walk with God. They hid from God. I think I don't want to explain about this. Yaani dhambi usipoitubia, ukishakuwa rafiki yake, inachokifanya inaziba mfumo wa ufahamu wako usije kukaribia mbele za Mungu. Dalili itakayokuthibitishia kwamba mtu huyo kashamwacha Mungu ni kukosa matumizi ya kumleta kanisani. Akose nauli ya kuja wapi? Anapata hela ya kwenda vikoba, apati hela ya kuja kanisani. This is the danger. Sikuja baba, nilikuwa na kazi nyingi, nilikuwa nakamilisha mpango. Una mawili, unanyemelewa na jamaa. Iwe kazi ya biashara, iwe kazi ya ujenzi, iwe kazi gani, ikifika muda wa ibada achana nayo, wahi wapi? Kabisa. The sin can turn your senses dull to hear God. And Adam and Eve, Adamu na Eva walikumbana na hili. Badala ya kwamba wamkabiri Mungu awasamehe, wao walijificha. Makanisani miaka hii kuna hili jambo. Mtu badala aje mbele yako myamalize, atakutumia mameseji ya matusi, atakuona ufai, alafu hatataka kuongea na wewe na kukutana na wewe. Sasa swali ni kwamba what have you done? Ukristo gani uliobeba huo? Utukufu gani ulionao? Nakwambia mimi mchungaji mmoja alinisema vibaya kwa watu, akaja hapa akaomba msamaha, alafu nikampigia namwambia nakuja kukutembelea. Hata usipokuja baba, usije tu. Unajiuliza huyu ni mtumishi wa Mungu mshetani? Kwa sababu kama uliomba msamaha nimekusamehe, kuna sababu gani nisikutembelee? Eti rafiki zangu, ulikuja kwangu uniombe msamaha, nimekusamehe. Sasa ni haki nikutembelee nikusalimie. Still you are in a danger. Forgiveness takes people away. Sin takes people away. Forgiveness brings people back to God. Msamaha huwarudisha watu kwa Mungu na dhambi huwatoa mbele za Mungu watu. Amen. Beside making us want to run from God, sin also makes us want to isolate ourselves from others believers. In life together, the stretch borders are rotten. This is a danger and na hii ni kitu ambayo nataka nizungumze kwa kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Dhambi haikuondoi kwa Mungu peke yake, ila itakuondoa na kwa watakatifu pia. Mtu akishatenda dhambi, I remember my younger sisi hapa, Nema, I remember Nema. Tulimwambia umetenda dhambi ya uzinifu kwa huyu mtu ni hatari. Tukamweleza mke wa Bariki yule, tukamwambia umetenda makosa sio, hakutuelewa. Wametoroka kanisa, wameacha kuja, kisa tumemwambia mmetenda kinyume. Dhambi ni ya ajabu, inakutoa kanisani. It isolates you from other believers. Na itakufanya utafute pengine pa kwenda, na ukienda kule utajifanya mtakatifu mwema mwema, but a time comes utafanana na ulikotoka, kwa sababu you didn't come there well. Ulitoka na mafurushi. Huku ulikofika utataka kuyafungua. Yakifunguka yale mafurushi, sasa mambo yanakuwa magumu. Na hili nawaeleza wachungaji wengi, mnapomalizana na maaskofu wenzenu, mnataka kuhamia kwenye kanisa la askofu mwingine, kabla hujahama nenda kwa huyo askofu, mwambie naondoka kanisa hili kwa sababu wewe ni muongo, wewe ni mwizi, wewe ni muhuni. Nimeona niondoke niende kutafuta ulimwengu mpya. Kuna shida gani? Mwambie, kwa sababu hata yeye anataka msaada.
Lakini wenzetu mnahama kama nyoka kwa sababu mna mafurushi. Ndio maana wengi wenu mkihama hamtaki historia zenu zijulikane mnakokwenda. Mimi niliwahi kusema na kila mtu aende nilikotoka pale Kibondeni, naendaga kila wakati. Kamuulize ile mzee, atakwambia huyu jamaa alikujaga kuniambia 1 2 3 4. Sitaki, nikaondoka. Acheni kuhama kimya. Nakumbuka binti yangu aliwahi kuandika, amenisimulia jana usiku, ananiambia baba, mimi niliandika barua nihame kanisani. That is a better better life. Hii ni kitu nzuri. Ile barua unayoandika kuhama kanisani inaweza kukusaidia. Ukiandika ukaipeleka kwa kiongozi wako mkuu, kama mimi ambaye ni askofu, kaileta, ina faida mbili. Inakuokoa wewe usiondoke, ama inakusaidia wewe, inamsaidia yule mtu afanye mabadiliko. Sijui umenielewa. I think brother you wrote a letter. Uliandika eh? Yaani ule waraka unaoandika kuondoka kanisa fulani unakusaidia wewe usiondoke. Unaweza ukapeleka waraka akakwambia subiri nitasoma, baadaye akakuita akakwambia wewe umekuwa malaika wangu, kaa hapa unisaidie, hiki ulichoandika ni dhambi kabisa, ilikuwa inanitafuna, kwa hiyo nisaidie nikae salama. Ila kwa sababu makanisa mengi sio transparent, makanisa mengi hayako wazi, mchungaji hataki aambiwe chochote. Waumini mnahama, kumbe mlikotoka lilikuwa kanisa safi, mlichotakiwa ukifanya ni kulifanyia matenge. Hili ni tatizo kwa washirika. Dhambi ni ya kipuuzi, inakutenga na waumini wenzako uliowazoea, mliokuwa mnaombeana, mliozoeana, mliochukuliana mema. Ni hatari sana dhambi. Ina isolate watu mara nyingi sana, inakutenga na watu. Kweli yani. Wewe hujawahi kuona muumini anasema mimi nakaa nyumbani kwangu siendi kusali. Makanisa siku hizi hayapo. Makanisa yapo, tatizo ni wewe una dhambi. Na kwa sababu hutaki dhambi yako iguswe, umeirundika wapi? Nyumbani. Niko nyumbani mtumishi, bado namuomba Mungu. Unaomba Mungu gani mwenye matengano? Ni waongo. Wana vitu hawataki vifunuliwe, na ndio sababu amejificha. Wote wanaompenda Mungu watakuja kusikia, wayamalize safari iendelee. That's the real Christian. Sin demands to have a man by himself. Dhambi inadai ijitwalie mtu kabisa. Yaani dhambi inataka ikumiliki yenyewe peke yake, haitaki kushare. Hakuna kitu. Mimi nimesikia wanawake wanawivu hawataki kushare wanandoa. Nataka nikwambie hivi, hakuna kitu kikitaki kushare binadamu kama dhambi. Yaani dhambi moja tu ya uongo inataka ikumiliki wewe, kila unapokanyaga useme. You see how it is? It demands. It works like that. Ikishaharibu maombi kwako, itakurotate kama tiara. It withdraws him from the community. Itamuondoa katika jamii. Kuna watu leo mna mieza mjawaona kwa sababu walikamatwa ugoni na mume wa mtu wakahama mtaa. Sijui mliwahi ona hiyo. Hujawahi ona mtu ana madeni mengi amekopa huku, wamemwita tapeli kwa sababu ya ile dhambi, anaamua ahame mtaa aende mtaa mwingine. Kumbe hajajua, baada hajaponya alitakiwa aache kuitwa tapeli. Kuhama ni dhambi imekuficha. And because they hate themselves under the sin, even in the place they have shifted before, they remain the same as they was before. The more isolated a person is, the more destructive will be The power of sin over him. And the more this disastrous is this isolation. Sin wants to remain unknown. It shines the light in the darkness of the unexpected expressed. It poisons the whole being of a person. Hakuna dhambi inayotaka kujulikana. Ndio sababu mtu akiwa na dhambi kanisani, ukanyosha kidogo kumwambia wewe ni mwizi, anakuwa na ndugu zake wa dhambi wenzake wanamtia kiburi, amekudhalilisha, amekudhalilisha. Kwa sababu kanuni ya dhambi haitaki kujulikana kwa watu, inataka ijulikane gizani. Bwana asifiwe. Uliwahi ona unatoka na mke wa mtu, alafu ukifika guest mnabaki uchi kabisa, mnacheka, mnagonga. Yaani kitendo cha kutoka kule guest mnataka mjifiche. Why? In a darkness, a sin brings shining. Yaani katika giza lenu ile dhambi hutengeneza nuru yake ya kidhambi, mujione mko sawa. Usizoee, izoee tu. Sin pushes the person out of the communication, the community of believers, and begin away from our other Christian, prevents us from receiving the benefit of accountability. It is a vicious cycle. Haitendeki bila mzunguko. Ukiona mtu katenda dhambi, jua kuna mzunguko upo. Dhambi haiendi kwa mtu peke yake, ina accompanies. Usione watu wanakaa na dhambi miaka yote hawajatubia. Basi yani unajua mlokole anashare na mganga wa kienyeji, alafu anamwambia tusiseme, wakati ulimwengu wa giza kazi yake ni kuwa expose wataka. Nikiweka mafundisho haya mitandaoni watu wananichukia, lakini mnaonichukia sio tatizo, ninyi ni wadhambi tu, hamtaki kubadilika ndo tatizo kweli. Yani kazi yenu kuwatesa wachungaji na wahubiri wa Injili, na mnaridhika, mnajiona mko sahihi. Mimi nawaeleza ukweli, hata kama hamtaki. Saa yaja au nao wadharau watumishi wa Mungu utawatamani kuwaona. As the saying goes, prayer prevents us from sin and sin prevents us from prayer. If you are harboring sin in your life, confess it now and receive God's forgiveness. Clear away what's preventing you from connecting with God. Hallelujah. Nadhani nitawapa kitabu changu hiki, nitakiuza hapa. Nitakuwa nawauzia. Nitakiuza hapa. Najiandaa kukiuza, subirini. Nitawauzia, semeni amen. Nitakiuza hichi kitabu. Kama msemo unavyosema, maombi hutuzuia tusitende dhambi, ni sawasawa na maombi dhambi hutuzuia tusiombe. Yaani ukigundua dhambi, maombi ndio yanakuzuia usitende dhambi. Elewa na dhambi inakuzuia usiwe mwombaji. Lakini natamani niseme, kama ndani yako umebebelea aina fulani ya dhambi, itubie sasa. Kuanzia sasa achana nayo, mwambie Yesu, nipe msamaha, na mkono wa Bwana uwe juu yako. Na kwa sababu hiyo usimame chini tuombe. Tumwambie Bwana kama tuna unconfessed sin tutasema. Naomba kabla ya kuanza maombi nikutajie mambo 10 haya yanayozuia watu kuomba. Afu baadaye tutakuwa tunajifunza kimoja kimoja. Namba 2, lack of faith, kukosa imani na mchungaji wako na kanisa lako ni mambo yanaweza kuzuia usiwe mwombaji. Namba 3, disobedience, kutokuwa mnyenyekevu na mtii. Kutokuwa mtii ni kitu kibaya sana, kinaweza kukufanya ukose unyenyekevu na ukose kuwa mwombaji. Lack of transparency with God and with the others, kutokuwa muwazi mbele za watu na mbele za Mungu ni kitu hatari sana, kinaweza kukuzuia usiwe mwombaji kabisa, kwa sababu watu siku wakijua we ni mchawi na uliwaficha ukawaambia mimi sio mchawi, Nataka nikwambie kitabu hichi nitakiuza, msiwe na shida, kipo hapa. Okay? Player killer number 5, unforgiveness. Kutosamehe. Yaani wewe unaishi bila kusamehe watu. Number 6, wrong motive. Kutokuwa na mitazamo mibaya ndani yako. Na hii ndio ya mwisho ya namba 7. Namba 7, idols in our lives, mizimu na vikorokocho ndani ya maisha yetu. Yaani una vimizimu na vi-idols na visanamu vingi vinakuzuia kufanya baraka kwa Mungu. Disregard for others, kutojali wengine, kutotambua thamani yao na kuwavunja moyo. Ili ni hatari sana kwenye maisha. Disregard for God's sovereignty, kutotambua mamlaka ya Mungu kwamba inaweza ikakuumiza baadaye. Na mwisho, unsurrendered will, kutokubali kujiweka chini ya nani? Ya Mungu. Yaani kutokubali kujiweka katika mapenzi ya Mungu ya kuongoze. I will share it na nitawafunza, nitafundisha kamoja kamoja. Leo tumejifunza ka kipengele ka kwanza kanakoitwa unconfessed sin, dhambi isiyotubiwa. Ni hatari sana. It kills people. Simama mbele zako, omba kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wa Mungu ambao hawajatubu. Mungu awape neema wafanye toba ya kweli.